Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Naibu Rais Kithure Kindiki ameweza kuzungumza kwa machungu sana, na ujumbe huu inaonekana kwamba anaelekeza kuelekea kwa serikali, ambapo anamsomea Rais Ruto pamoja na wandani wake siku chache baada ya kufanya kikao na wanahabari, yaani interview. Hebu tusikilize wapenzi watazamaji, alafu tusonge mbele.
So tuheshimiane. Mimi nitaendelea na heshima yangu. I'm not going to change myself. I'm going to stay the way I am. Lakini tuheshimiane. Tuheshimiane. Naona watu wanaongea mambo mingi hapo, sijui nini nini nini. And I like it that way. Wanaangalia wanaona kama ni kitu rahisi. We will not allow that to continue. Tuheshimiane. You saw when I went to the media interview before Christmas, I was very restrained. I didn't want to attack people. I didn't want to talk about other people. But you see, the problem is that people may think that we don't have anything to say. So tuheshimiane. Mimi nitaendelea na heshima yangu. I'm not going to change myself. I'm going to stay the way I am. Lakini tuheshimiane. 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 Yeah. Kana muri batando bambere. Watu wakuje huko na heshima. Watu wakifika hapa wakuje na heshima. Yeah.
Nina matumaini kwamba mumeweza kusikiliza kila kitu. Kwa hivyo kipindi ambapo nitakuwa nazungumza, sitakuwa napika maneno yangu. At least nimewawekea evidence, mumesikia. Kindiki siku ya Jumapili tarehe 5 mwaka 2025 alikuwa kwenye hafla ya kanisa upande wa Mbeere North, mahala ambapo alizungumza ujumbe huo kwa machungu. Let me ask you, whom do you think Kithure Kindiki was addressing? Number one, sikiliza. Anasema eti kwamba tuheshimiane. Number two, anasema hivi, kwani kipindi ambapo nilikuwa naenda kwenye mahojiano sikukuwa najua cha kusema? Je, atakuwa na address Rigathi Gachagua? Je, atakuwa na address William Ruto na wandani wake? Hapo kwa Rigathi Gachagua naomba uweze kuondoa. Kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Inaonekana kwamba kuna mtu ambaye anataka kubebea akili Kithure Kindiki, na kitu ambacho kiliweza kufanya Rigathi Gachagua akakosana na serikali mpaka akaondolewa mamlakani, Rigathi Gachagua aliweza kukataa kubebewa akili. Gachagua kipindi kimoja aliweza kuwaambia wananchi kwamba hawezi akakubali wale ambao wako chini ya William Ruto waweze kumdictate, waweze kumwelekeza cha kufanya, waweze kukua mabosi wake. Naomba tuende step by step ndipo uweze kuelewa hiyo hoja. Kindiki na yeye amesema hivi, kwani kipindi ambapo alikuwa anaenda mahojiano hakukuwa najua kile ambacho anaenda kuzungumza. Naomba nikurejeshe nyuma kidogo. Kuna hizi siku chache ambazo naibu rais Kithure Kindiki ametoweka bila ya kuonekana mahala ambapo alipo. Akakosekana kwenye ufunguzi wa mwaka mpya kutoka ikulu ndogo ya Kisii. Akakosekana kwenye mkutano wa Siaya, ule mkutano wa nyimbo upande wa Siaya. Akakosekana kwenye mazishi ya mama mzazi wake spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. These three events ambazo Kithure Kindiki aliweza kukosekana zilikuwa na maana. Nothing in politics happens for the sake. It happens just for a reason. And there must be a reason. Mambo haya yote yaliweza kutendeka kipindi ambacho Kithure Kindiki alikuwa ametoka kwenye mahojiano na wanahabari. Baada ya yale mahojiano, kuliweza kutokea reliable sources ambazo ziliweza kusema kwamba ndani ya serikali ya Bwana Ruto, Kindiki na wandani wa William Ruto na Ruto mwenyewe wameweza kukosana, kwa sababu kipindi ambapo Kindiki alikuwa anaenda mahojiano na vituo hapa nchini, wandani wa Rais Ruto walikuwa wanataka kwamba Kindiki aweze kuchukua kipasa sauti. Na nielewa, aweze kuchukua kipasa sauti, aweze kuchukua ile nafasi ambayo alikuwa amepewa na vyombo vya habari, amsomee Rigathi Gachagua, amwanike Gachagua kwamba alikuwa ni mtu ambaye hakukuwa anaweza kazi yake. Lakini Kindiki alipoweza kufika kwenye yale mahojiano, number 1, alisema kwamba hataweza kuzungumzia ndugu yake. Alisema kwamba licha kwamba wanatofautiana na Rigathi Gachagua kisiasa, bado ni ndugu yake. Kwa hivyo akasema kwamba masuala na Rigathi Gachagua hataweza kuzungumza. Ikasemekana kwamba ile jinsi ambavyo Kindiki aliweza kumchukulia Rigathi Gachagua kama ndugu yake na akakataa kumchomea, haikuweza kuwakaa vizuri wandani wa Rais Ruto. Kukosana kukaanzia hapo. So I'm thinking like this, ladies and gentlemen, na ninaomba muweze kunirekebisha iwapo nitakosea. Inaonekana kwamba Kindiki alikataa kuelekezwa jinsi ambavyo ataenda kusema kwenye yale mahojiano, na hicho kitu inaonekana kwamba kikaleta utofauti, na ndicho kitu hichi ambacho Kindiki ameweza kujitokeza akasema kwamba tuheshimiane, kwamba kipindi ambapo alikuwa anaenda kwenye mahojiano alikuwa anajua kile ambacho anaenda kuzungumza. Mnanielewa, ladies and gentlemen? You can't tell me that ni Rigathi Gachagua aliweza kumpigia simu akamwambia kwamba sasa enda uzungumze hivi na hivi na hivi. Wewe mwenyewe umesikia Kindiki akisema kwamba kwani kipindi ambapo nilikuwa naenda mahojiano interview sikukuwa najua Kenya naenda kuzungumza. Let me tell you, hii ndoa ya Kindiki na William Ruto haitaenda mbali. Hii ndoa ni come we stay, inaweza ikaisha wakati wowote, inaweza ikaisha wakati wowote. Watch this space na mtaniambia. Hii ndoa 2027, Kindiki, kuna fununu kwamba Kindiki hatakuwa deputy president, he might be replaced. Hata wewe umeweza kuona jinsi ambavyo William Ruto anafanya urafiki na Nyanza pamoja na Western, kwa sababu eneo la Mlima Kenya limeweza kumkataa. Ili atake Western Nyanza waweze kuwapea ama waweze kumpea kura, lazima wafanyie kitu, kuwapea kiti cha unaibu rais, kwa sababu eneo la Mlima Kenya limeweza kumkataa. Namba 2, kitu kingine kinaniambia hivi, ladies and gentlemen, ujumbe huu Kindiki maybe alikuwa anaelekeza kuelekea kwa Kimani Ichung'wah. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Siku chache ambazo zimeweza kupita, Kimani Ichung'wah aliweza kusikika akisema kwamba endapo angepewa kiti cha unaibu rais, angekuwa naibu rais mzuri, angekuwa naibu rais mwenye anasikiliza William Ruto. Do you think Kithure Kindiki sasa hivi yeye kama naibu rais alipoyasikia yale maneno ya Kimani Ichung'wah aliweza kuridhika jinsi ambavyo Kimani Ichung'wah alikuwa anazungumza?
Akisema kwamba akipewa kiti cha unaibu rais atafanya kazi vizuri ya kumridhisha William Ruto. Yaweze ikawa kwamba ujumbe huu vile vile Kindiki alikuwa anaelekeza ama alikuwa anayajibu maneno yake Kimani Ichung'wah ambaye aliweza kuyasema kwamba akipewa kiti cha unaibu rais atafanya kazi, hataweza kuruhusu mgawanyiko upande wa Mlima Kenya. Ishara kwamba unajua Kimani Ichung'wah alikuwa anasema kwamba waliweza kumchagua Kindiki, lakini Kindiki ameweza kushindwa kuliunganisha eneo la Mlima Kenya. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Ningeomba niweze kupata ujumbe wako. Kindiki alikuwa anaambia nani hapa? Was he speaking to Rigathi Gachagua or he was speaking to William Ruto and his allies? Samanasi na rejea mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.